Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwema, wakati unaompendeza yeye, wakati ambao amekwisha kuandaa kwa ajili yangu mimi na wewe ambaye umepata neema na kibali cha kusikiliza neno lake na kufuatilia vipindi mbalimbali vinavyokuja kwa ajili yetu ili kutuimarisha katika maisha yetu ya kila siku. Neno la Mungu ni taa na kiongozi wa maisha yetu, imekuwa ikitufanikisha katika kila hatua ambayo sisi wanadamu tumekuwa nayo katika maisha yetu. Wapo ambao leo wamebarikiwa na kuinuliwa sana kwa kupitia maneno ya watumishi wa Mungu ambao wanatufundisha kila wakati. Na neno la Mungu lina makusudi sana katika maisha yetu, ili kwamba yatufanye sisi tuweze kuishi, ili kwamba yatufanye sisi tuweze kupata nuru na dira ya ramani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe tu rai kwamba kila mtu katika ulimwengu huu, kila mtumishi Mungu amemwekea kitu cha kusema na watu. Wapo ambao kwa hali ya kutaabika sana huitaka injili kusonga mbele, huitaka watu waokoke, wanataka watu waendelee, wakue na kupanuka zaidi. Na wapo wachache ambao niseme tu roho wa kishetani amewaingia kupotosha injili. Hata ukifuatilia mienendo yao, tabia zao, wao maisha yao ni kutafuta riziki na pesa. Kwa kweli sitasema sana juu ya hilo, lakini hata watu wamekuwa mashuhuda kwa ajili ya kile wanachokifundisha, kwa ajili ya kile wanachokifanya, na hata kwa ajili ya yale matokeo yanayokuja kwao. Ni wewe kuchagua kwamba uchague lipi katika maneno yote unayosikiliza. Maneno yote ambayo wewe unayasikia, ni yapi ambayo uchukue na yapi ambayo uache. Ni uzuri kwamba Mungu amekuwekea utashi na ufahamu. Siwezi nikasema kwa wote, maana wapo ambao pia wamefungwa akili zao na fahamu zao, lakini kwa wewe ambaye umekuwa na ufahamu mzuri, neno la Mungu, Roho wa Mungu amekuruhusu kuchagua, kujua kile kilicho chema ni nini. Basi Mungu aendelee kukuongoza, aendelee kukutafakarisha, aendelee kukujenga na kukuinua unapokuwa unafuatilia mafundisho mbalimbali yenye imani yanayoweza kukujenga kwa kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mungu akuinue na Mungu akufanikishe sana unapoendelea kufanya hivyo. Leo ninakuja na somo zuri, somo ambalo ni muhimu sana katika maisha ya kanisa, somo ambalo ni utajiri mwingi sana katika maisha. Somo hili linatoka katika kitabu kile cha Luka mlango wa 2 mstari mmoja tu wa 52, ila chanzo chake kinaanza katika mstari ule wa 46. Ukisoma vizuri unaweza ukajua, lakini mimi nataka tuzungumzie mstari tu wa 52 katika kitabu kile cha Luka. Katika kitabu hiki cha Luka nitaenda nisome mstari wa 22. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Hilo ndilo neno ambalo tunataka tujifunze kwalo siku ya leo. Ujumbe unaosema mambo muhimu yanayohitajika katika kanisa la Mungu. Mambo muhimu yanayohitajika katika kanisa lake Mungu. Tunaenda kujifunza mambo muhimu yanayohitajika katika kanisa la Mungu. Ni maneno ya Yesu, maelezo ya ukuaji wa Yesu mwenyewe wakati alipokuwa angali mtoto akilelewa kwa wazazi wale wa kimwili. Naposema hivyo ni namna ambayo Mungu alishuka akaishi kwetu, akafanya makao kwetu, na kwa sababu Mungu alikuwa hataki kufanya tishio la namna fulani, akamuumba mwanadamu katika tabiri mbalimbali ya Biblia, naye mwanadamu yule alikuwa ni asili ya Mungu. Mungu mwenyewe alishuka akaishi kwetu. Nataka nifafanue kidogo mahali hapo, maana pana upinzani wa kila fikra na mawazo ya wanadamu. Lakini kwa sababu hiyo sisi tunaoamini tunaanza marejeo kwa sababu ya makuzi ya Yesu. Yesu anakuwa kwa wazazi wake, nao wazazi wake kwa sababu ni desturi ya kwenda kwenye sikukuu kule Yerusalemu, wao wanatoka kwenye mji wao wa Nazareti na kwenda Yerusalemu kwa ajili ya ibada, ya sikukuu ya ibada. Lakini historia hii inatueleza jinsi ambavyo yeye makuzi ya Yesu yalivyokuwa yakiendelea kuwa vizuri. Kuna mambo matatu ambayo tunaenda kujifunza katika makuzi au malezi haya ya Yesu.
Biblia inasema Yesu akazidi kuendelea katika hekima, tutazungumzia neno hilo, na katika kimo akimpendeza Mungu na wanadamu. Lengo la hapa la ukuaji katika maisha ya Yesu kimwili inaweza ikachukuliwa katika dhana, maana Yesu mwenyewe ndiye kanisa. Kanisa kabla ya kuja kwa Yesu hakukuwepo na kanisa la Kikristo. Kanisa la Kikristo limekuja baada ya Yesu kuwepo duniani kutokana na wanafunzi ambao walikuwa wamewaandaa, ndiposa kanisa likazaliwa. Sasa ukuaji wa Yesu Kristo ni mfano wa mambo yanayoweza yakawa muhimu katika ukuaji wa kanisa. Tunapozungumzia ukuaji, ni hali ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni hali ya kanisa kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Tunapozungumzia kanisa pia tunaweza tukawa na dhana ya mtu mmoja mmoja ndani ya shirika au shirika lenyewe au taasisi lenyewe la kidini kuelekea katika matokeo fulani ambayo sisi wenyewe tunajifunza siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ili kanisa liweze kufanikiwa, kuna mambo matatu ambayo tumeyasoma hapo juu katika Luka mlango wa 2 mstari wa 22 yanahitajika. Mambo hayo matatu ni jambo la kwanza ni kukua katika uchumi wa kimapato. Uchumi au mapato. Bwana Yesu asifiwe. Lazima, kwa sababu kanisa nitumie dhana ya kwamba ni kikundi cha watu ambao wameokoka wakiwa na lengo moja na tumaini moja la kwenda mbinguni, basi lazima kanisa likue. Kanisa, ninaposema jumuiya ya kikundi cha watu walio na ushirika moja, basi lazima ikue. Kwa nini nimeanzia jambo hili? Watu wengine wangetamani nianzie jambo la kiroho, nitakuja kufundisha hilo, lakini nataka nianzie jambo la uchumi. Uchumi au mapato ya kanisa ni lazima yakue. Tazama kwa nini nimeanzia jambo hilo. Kabla ya Mungu kumuumba mwanadamu, Mungu katika uumbaji wake aliumba rasilimali nyingi. Ukisoma katika Mwanzo mlango wa 2 mstari ule wa 27, 26 na 27, yeye Mungu aliumba vitu vingi katika Mwanzo 1 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 12. Yeye aliumba vitu vingi, rasilimali nyingi, taa ziliwekwa wakati huo, mianga mikubwa, maji yalikuwepo, vitu vingi vilikuwepo, ili kwamba atakapomuumba mwanadamu, mwanadamu awe na vitu vya kutumia katika maisha yake, mwanadamu asipate kuteseka, mwanadamu awe na vitu ambavyo yeye angevihitaji vingekumsaidia katika kumwabudu Mungu. Tazama, nataka niende mbali kidogo kwa fikra kwamba alipomuumba mwanadamu, yeye alichofanya akampeleka kwa vile vitu vya kwanza, rasilimali ya kwanza alizoziumba, akamuonesha. Basi alipomuonesha akamwachia majukumu ya mwanadamu kuviita majina, akaita ng'ombe, akaita milima, akaita vitu gani, akaita miti, akaita watu, na vitu vingi ambavyo mwanadamu alifanya kazi hiyo. Sasa Mungu ni mfano wetu wa kutuonesha kwamba kumbe lazima mapato au rasilimali, uchumi ikae vizuri ili kwamba tuweze kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa kwa namna hiyo Mungu akamwambia mwanadamu, je, inachotakiwa katika hali hii ni kutunza na kuendeleza kile ambacho mimi nimekupa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe uchumi usipokaa vizuri, mapato yasipokaa vizuri, hata imani huyumba. Hata imani inaweza ikawa ni imani ya kubangaiza. Imani, wapo waliookoka sana, nataka nizungumze, wanaweza wakawa na dhana ya kufikiri mtumishi wa Mungu leo anazungumza nini. Wanafikiri tu kwamba maisha yetu ni ya kiroho tu. Kumbuka bado tunaishi katika maisha ya kimwili. Miili yetu inahitaji kuvaa. Tazama katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 3, wale watu walivyokosa kwa sababu wako uchi, Mungu aliwatengenezea mavazi, akawafunika, akawasitiri, ili kwamba miili yao isipate joto, ili kwamba miili yao hiyo imesitirika, isichomwe na jua. Ndipo nini? Ndio maana nasema Usifikiri kwamba maisha yetu ni ya kiroho tu. Maisha yetu yanategemea kiroho na maisha yetu yanategemea kimwili. Mwili wako usipokaa vizuri, basi hata maisha yako ya kiroho yanaweza yakadhoofika. Kanisa la Mungu ni lazima liwe vizuri katika mambo ya uchumi. Watu wanaomwabudu Mungu lazima wawe vizuri katika maisha yao ya uchumi, mapato yao yawe vizuri. Haleluya, watu wa Mungu. Ni lazima kukua katika mapato au uchumi ili watu waweze kumwabudu vizuri, ili kuondoa udhalimu. Unajua, unaweza ukawa hauko vizuri katika maisha yako ya uchumi. Unatoka kanisani, unafika nyumbani, watu wana njaa, watu wanaumia, watu wana nini. Hata ile imani yako ambayo ulikuwa umetoka kanisani na moto, ulikuwa umetoka, umekuja, umejazwa na Roho Mtakatifu, lakini unapofika kwenye hali ambayo pengine watoto wana njaa, wana nguo, wako uchi, basi hata ile imani inapungua. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wangapi wanaelewa jambo hili? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie katika hilo, ili kutambua kwamba maisha yetu ni lazima hata mapato na uchumi yetu iweze kuimarika. Bwana atusaidie katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lisilo kanisa watu kanisa au kanisa watu tunazungumzia lisilo vizuri, lisipokuwa vizuri katika mapato, hilo kanisa hudhoofika na kudumaa. Kanisa huhitaji pesa ili kufanya maendeleo. Kanisa huhitaji watu wenye nguvu ili wafanikiwe, ili kanisa likae lisipeleke habari njema, ili kanisa liendelee kukua na kupanuka, lazima pesa inahitajika. Kanisa huhitaji maendeleo mazuri. Hakuna kitu ambacho Mungu au Yesu Kristo alianzisha bila kuwa na maendeleo mazuri. Anatoa mfano katika ule mti wa matunda ambao alikuwa akielekea mahali akakuta hauna matunda ndani yake, akasema na ilaaniwe. Siku ya pili akasema na ilaaniwe, maana siku ya kwanza yule mfanyakazi alimwambia ngoja bwana tuweke mbolea ili izae. Lakini siku ya pili alipoona ni vile vile akasema na ilaaniwe na mtu yeyote asile tena juu yake. Na kanisa la Mungu ili likue vizuri linahitaji kuwa na matunda, linahitaji litoke hapa lilipo kwenda sehemu nyingine. Sasa haiwezi ikaenda sehemu nyingine bila kuwa na mapato, bila kuwa na uchumi, bila kuwa na watendakazi, bila kuwa na watu wanaojitolea, bila kuwa na watu wenye riziki, bila kuwa na watu wanaotoa kwa ajili ya watu wengine. Basi kanisa lililo safi limeandikwa katika kitabu kile cha Yakobo mlango wa kwanza 27, ni lile linaloenda kufanya huduma kwa watu. Au utaenda kwa watu hauna kitu, utaenda kwa mtu una kitu, utaenda hospitalini una kitu, utaenda kwa jirani mwenye mapungufu kwa sababu unacho, na hapo utampelekea ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tunahitaji kuwa na mazingira mazuri. Kanisa linahitajika kuwa na mazingira mazuri. Kanisa linatakiwa liwekeze, liwe na miradi. Nikisema hivyo kuna wengine wanasema ninaongea vibaya. Nataka nikwambie, lazima kanisa kwa sababu ya taasisi, kwa sababu ya ni muunganiko wa watu, lazima tufike kuwekeza, tuwe na vitu ambavyo vitasaidia watu wenye uhitaji. Nazungumza hili kwamba hata wakati wa matoleo katika Walawi mlango wa 11, sadaka zilikuwa zinaletwa hekaluni kwa ajili ya watu wenye uhitaji, na ili sadaka ziwepo ni lazima watunza hazina wangechaguliwa. Sasa kanisa ni lazima liwe na mazingira mazuri, mazingira mazuri ya uwekezaji, kuwepo na miradi, kuwepo na vitu vingi ambavyo vitafanikisha kanisa la Mungu kukua. Nataka nikupe mfano mmoja, kuna wengine hawajanielewa hapa. Yesu aliwaita watu wenye taaluma tofauti tofauti. Yesu aliwaita wavuvi wa samaki. Aliwaita wale watu ambao ni watoza ushuru, kwa sababu hiyo niseme lugha nzuri, walikuwa watu wa kampuni za ukusanyaji wa mapato. Aliwaita watu wa kada tofauti tofauti ili kufanya kanisa lijitosheleze, ili kufanya kanisa liwe na watu ambao wanaweza wakafanya injili yake, ili kanisa lipate kuendelea. Na ndiposa hata Paulo wakati wa kuanzisha kanisa aliwaita akina Luka wa madaktari, aliwaita akina Timotheo watu wenye elimu, aliwaita watu mbalimbali wenye uwezo ili kufanya kanisa likue na kuendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukuaji wa kiuchumi huleta baraka ndani ya ushirika wa kanisa.
Ukuaji wa kiuchumi au kimapato huleta baraka ndani ya ushirika wa kanisa. Ukisoma katika Matendo, tusome kidogo katika Matendo ule mlango wa pili, Matendo mlango wa pili, ili upate kuelewa ninamaanisha nini mahali hapa. Matendo mlango wa pili, tuanzie na mstari ule wa 40. Tusome kidogo hapa. Inasema, akawashuhudia kwa maneno mengi mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao walipokea neno lake wakabatizwa siku ile, wakaongezeka watu 3,000. Biblia inasema mstari wa 42, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Mstari huu wa 43 ndio wenye maana zaidi. 43, kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. 44, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyao ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa 40, mstari wa 45, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Bwana Yesu asifiwe. Katika mistari hii ya 44 na 45 ina maelezo mazuri jinsi ambavyo kanisa linaweza likafanyika baraka pale ambapo watu wana mapato, pale ambapo mtu ana shughuli ya kufanya. Kanisa linalokuwa na watu wasiotaka uchumi wao, kanisa hilo hudhoofika, hata liwezi likafanya mkutano, hata liwezi likafanikiwa. Basi mmoja wao anapokuwa na umwa yupo hospitalini, watakuwa wanakoswa hata jinsi ya kwenda kumtoa mwenzao hospitalini, ndiposa watakoswa kutimiza lile agizo la Yesu, nilipokuwa sina, nilipokuwa mgonjwa, wewe ulifanyeje? Watu watajiuliza, sasa tungefanya nini mchungaji? Tungefanya nini mtumishi wa Mungu? Hatukuwa na hela, kanisa letu halina hela. Haimaanishi kwamba ukiokoka basi usiwe mfanyabiashara, basi usiwe mtafutaji, basi usiwe mtu ambaye umebarikiwa kwa hili na lile, bali uokovu wako unatakiwa ujengwe kwenye ushirika unaoweza ukawa umetengenezwa katika ukuaji wa kimaendeleo, ukuaji wa kiuchumi, ukuaji wa kimapato. Haleluya! Nafikiri sasa umeanza kunielewa mahali hapo kwamba wao walitoa vitu vyao walivyokuwa navyo ushirika. Basi hapo ndipo kanisa lilipokuwa, maana yule aliyekuwa na kitu alimgawia mtu mwenye uhitaji. Maana kanisa sasa halikupungukiwa, wale waliokoka walikuwa nakula pamoja vile vitu walivyokuwa navyo wenzao. Ili kanisa iweze kufikia baraka hizo, ni lazima kanisa liwe na ushirika, liwe na vitu, liwe na uwekezaji. Makanisa ambayo hayafanyi uwekezaji ndiyo makanisa yale ambayo hufa, hayana msingi, lakini kwa sababu wao waoni sehemu hii kwamba ni ya muhimu ndani ya kanisa lao, basi kanisa linaweza likakosa mwelekeo. Katika kitabu kile cha Luka ule mlango wa pili mstari wa 52, mstari wa 52b, katika kitabu kile cha Luka mlango ule wa pili mstari wa 52b kuna maneno 52a, kuna maneno mazuri sana katika kitabu cha Luka mlango wa pili mstari ule wa 52a. Nizungumze mstari wa 52a, inasema mstari wa 52a inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima. Lazima kanisa liendelee, ipige hatua, ifike basi iwe na vitu vyake vya kujitegemea. Ifike wakati basi kanisa liwe na rasilimali zake. Ifike mahali kanisa basi lisiwe tegemezi sana, lisiwe katika hali ya kupungukiwa sana. Hata mtu mwenyewe, ninaposema kanisa, hata mtu mwenyewe awe na vitu vyake utoshelevu, katika namna ambayo tunamuona mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Biblia inasema alitoka na baba yake Tera katika nchi ile ya Uru ya Wakaldayo. Basi akaambiwa na Mungu aende kwenye nchi ambayo atamuonesha. Mahali pale alitoka na vitu vyake, mahali pale alitoka na ng'ombe, mahali pale alitoka na vitu alivyokuwa navyo. Hata wakati wa kutoa sadaka hakuhangaika, wakati wa kufanyia Mungu ibada hakuhangaika. Lazima kanisa likuwe kiuchumi, lazima kanisa liwe na vitu. Sasa katika mstari huu wa 20, mstari ule wa 52, Fungu lile la B la A linasema naye Yesu akazidi kuendelea. Lazima kanisa au mtu aendelee kutoka kwenye kiwango kile alichokuwa hapo na kwenda kwenye viwango vingine. Hata kama ni huduma ya roho kiroho, naenda kufundisha hapo mbele, nitakwenda kufundisha hapo mbele. Hata kama ni huduma ya kiroho, lazima upige hatua ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Nafikiri unanielewa vizuri. Jambo jingine ni kutafuta maarifa. Kanisa sio mahali pa watu ambao hawajaelimika. Kanisa si la watu fulani ambao wao wana elimu ndogo. Hapana, lazima kanisa liendelee katika maarifa. Maarifa haya yanaweza yakabeba elimu ya kawaida. Lazima tuwe na wasomi kanisani, watu wenye ufahamu, ili kwamba neno linapohubiriwa kila mtu afahamu. Ya, zamani kidogo neno la Mungu lilikuwa maficho sana. Hakuna Mkristo ambaye angeruhusiwa kukaa na neno la Mungu kwa maana ya Biblia. Wengi walikuwa wananyang'anywa, wengi Biblia zilikuwa kwa watu wachache wachache tu. Na hapo wengi walifungwa fikra zao na mawazo yao. Watu hawakumjua Mungu vizuri. Lazima kanisa liwe na elimu, watu wenye ujuzi. Kanisa lazima liwe na wasomi. Ukisoma katika kile kitabu cha Mithali mlango ule wa 4. Tusome kidogo kitabu kile cha Mithali mlango wa 3, mlango wa 3 mstari wa 4. Kitabu kile cha Mithali mlango wa 3 mstari wa 4 anasema hivi. Mlango wa 3 mstari wa 4, kuna neno hapa, neno zuri sana linaloweza kutuambia. Neno hili linasema, ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri. Nirudie ujue hapo, usikilize vizuri. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ukuaji wa kanisa ni lazima iende kwenye ufahamu, akili, maarifa, elimu. Hakuna mahali ambapo shughuli au tafsiri ya neno la Mungu haliwezi likaenda. Hakuna mahali ambapo tafsiri ya neno la Mungu linaweza likaenda bila kuwepo na ufahamu. Lazima Mungu hawajazilishi watu hekima na maarifa. Tazama, nazungumza nini hili? Kwamba katika wakati wa kwenda kujenga hekalu la Yerusalemu, Mungu aliweka hekima miongoni mwa watu, akaweka ujuzi miongoni mwa watu ili kanisa lipate kukua, kujengwa. Wanahitajika watu wenye akili, watu wenye ufahamu, watu wenye elimu, watu wenye maarifa, watu wenye ujuzi ili kanisa lipate kukua. Mahali hapa Biblia inasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Ili kanisa la Mungu likue, ni lazima tuwe watu wanaotafuta sana maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ili kanisa la mtu la Mungu likue, lazima tutafute watu wenye akili na maarifa. Lazima tutafute maarifa, watu wenye elimu, watu wenye ujuzi wawepo kanisani. Sasa hii unaweza ikafanya kanisa liwe na afya, linaweza likasababisha kanisa liwe na nguvu, kanisa liwe na uhai, kanisa liwe na watu wenye utaalamu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma hiyo utapata katika Mithali mlango ule wa 3 mstari wa 8. Ngoja nisome kidogo mahali hapo, ile mstari wa 8 mpaka wa 10 anasema hivi: itakuwa afya ya mwili pako na mafuta mishipani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Anasema mstari wa 10, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Nisome mstari wa 8 na wa 9, ndipo penye malengo yangu makuu, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mishipani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ili kanisa la Mungu likue, lazima watu wawe vizuri kiuchumi, maisha yao, wawe na ng'ombe, wawe na vitu vya kumtolea Mungu, wawe na vitu vya kumfanyia ibada Mungu. Pasipokuwepo na vitu hivyo, pasipokuwa na watu wenye maarifa na akili, basi kanisa la Mungu linaweza likawa dhoofu. Na hili limetokea sana mahali watu wakati wa kwanza wa misionari mbalimbali hawakutaka watu wawe na maarifa, hawakutaka watu wawe na akili. Walichukua baadhi yao wachache, lakini hawakutaka wengi wawe na akili na maarifa. Ndipo neno likawa Imepumbaa, walizungumza kile wanachotaka, na watu kwa sababu wao wamesoma waliamini kile wanachotaka. Leo dunia hii imefika mahali ambapo wapo wahubiri ambao wa design hii wamegeuza neno kwa matakwa yao, wamegeuza neno kwa jinsi wanavyofikiria. Lakini lazima sisi tuwe na maarifa, tuwe na ufahamu na utambuzi wa kutambua jambo ambalo linahubiriwa. Neno linasema nini? Neno ndilo msingi wa Injili, neno ndilo msingi wa imani. Pasipo neno hakuna imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitabu kile cha Yeremia mlango wa 9. Kitabu kile cha Yeremia mlango wa 9 ni mstari hiyo imezoeleka sana. Najua watu wa Mungu, mstari ule wa 9, Yeremia mlango wa 9 mstari wa 23. Biblia inasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifue na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika hali ya kuwa na ufahamu na utajiri na vitu vingi ambavyo Mungu ametujalia, sasa anatoa angalizo kwamba tuvitumie vizuri. Shida si kuwa navyo, shida ni matumizi ya kile tulicho nacho. Kile ulicho nacho unakitumiaje? Tafsiri hapa ionyeshi kwamba wewe usiwe nacho, bali hekima yako, mali yako, utajiri wako usiifanye sehemu ya sifa. Basi kwa sababu ya hiyo inatakiwa vile ulivyo navyo uvitumie vizuri. Tumesoma katika Methali mlango ule wa 9 na wa 10 kwamba utumie kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ibrahimu alipokuwa amejaliwa mali nyingi, alipokuwa amejaliwa utajiri, Mungu alipohitaji sadaka yeye alitoa. Ni jinsi gani wewe unatoa, unachukua vile ulivyo navyo kwa sababu ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Jambo jingine ni kutafuta hekima au akili, maarifa. Hiyo tumesoma katika kitabu kile cha Methali mlango wa 3. Ukisoma katika mstari wa 12 kwamba shika sana elimu usiache iende zake. Najua wapo wasomi wengi ambao wametafakari neno hili, yawezekana wanatafakari katika habari za kiroho zenyewe, bali mimi nataka nikwambie hata katika maisha ya elimu tu ya kidunia, elimu ya kujua hili na lile. Maana ukishika elimu ya kidunia utajua kutengeneza mikeka, utajua kuuza biashara, na ndiposa utapata riziki na sadaka ya kumtolea Mungu. Na hata elimu hii, maana yake ya pili ni elimu ya msingi wa neno la Mungu, elimu ya Biblia. Hii nayo ni elimu, ndiyo msingi. Yesu akazidi kukua na kuendelea kwa kimo, hekima na kumpendeza Mungu na wanadamu pia. Yesu alikuwa katika nyanja hizo tatu. Ili maisha yetu yakue, ili maisha ya kanisa yakue, lazima nyanja zote tatu zitembee. Kanisa haliwezi likaenda mbele kama figa moja la kanisa halipo. Kanisa ni lazima litembee katika misingi mitatu ili ifanikiwe. Tunahitaji kuanzisha huduma mpya, tunahitaji kupeleka kazi mpya, tunahitaji tuwe watu ambao wamebarikiwa, watu wasome, watu wamjue Mungu. Lazima riziki, akili na ufahamu zetu ziendelee katika ukuaji mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukuaji wa kiuchumi huleta usalama wa kiafya. Ukuaji wa kiuchumi, ili nazungumza habari za kisayansi kidogo. Unajua mtu anapokuwa katika uchumi, hata mawazo yake yanakuwa mazuri. Mtu anapokuwa katika mapato, hata akili yake huwa hutulia. Lakini inapokosekana pale mtu amekuwa labda hana mapato mazuri. Nilizungumza mara ya kwanza kwamba hata ibada yake unakuwa katika ibada ya wasiwasi, ibada ya mawazo. Hata mtumishi wa Mungu anapofundisha jambo zuri, lakini katika fikra yako unafikiri kwamba nyumbani sikuacha vizuri, unawaza tu na unataka uharakishe ibada iishe mapema kusudi uende kutafuta riziki, kusudi uende kutafuta chakula utakulaje. Lakini uchumi wako, mapato yako yanapokuwa vizuri, mawazo yako hutulia. Unaweza ukawa umetulia. Unapokuwa umekuwa kiuchumi, unapata usalama wa afya yako, akili ya kimwili, mwili wako hutulia vizuri, Na katika hilo limeandikwa katika Mithali, kitabu cha Mithali, ule mlango wa 3 mstari huu wa 21. Nasema namna hii, tusome katika Mithali mlango huu wa 3 mstari wa 21. Inasema katika Mithali mlango wa 3 mstari ule wa 21, tutasoma kidogo 21 mpaka 24. Nasema, mwanangu, yasiondoke haya machoni pako, shika hekima kamili na busara, basi yatakuwa uzima kwa nafsi yako. Nimesema kwamba uchumi wako unapokuwa vizuri, basi mwili wako unakuwa na afya, akili yako inakuwa na afya, unawaza yaliyo ya Mungu, unakuwa na ibada iliyo njema, maana watoto wako wanavaa vizuri, maana hata watu wa nyumbani mwako hakuna njaa. Anasema kwenye mstari wa 23, mstari ule wa 22, yatakuwa uzima kwa nafsi yako na neema shingoni mwako, ndipo utakapokwenda katika njia yako salama, ndipo utakapokwenda katika njia yako salama. Wapo wanaotoka ibadani, lakini kwa mawazo mbalimbali ya maisha yao, yawezekana wanajiingiza katika kufanya yale ambayo Mungu aliwakataza wasifanye. Ukimuuliza anakuambia kwa sababu ya tumbo, nilikuwa na njaa, nilikuwa sina, sasa ningefanyeje? Lakini unapokuwa uko vizuri katika maisha yako ya kiuchumi, hapo ndipo maisha yako yanapokuwa vizuri. Kwa hiyo unapokuwa vizuri katika maisha yako ya kiuchumi, ndiposa unakuwa salama kimwili na kiakili. Afya ya akili yako inatulia, akili yako inakuwa katika wakati wa kumtafakari Mungu. Lakini kama hauko vizuri katika maisha yako ya kiuchumi, ndipo utadhoofika, hata ibada yako haitakuwa vizuri, kwa sababu maisha yako ya kiuchumi hayako vizuri. Kumbe ni muhimu kanisa au mtu wa Mungu kuwa vizuri katika uchumi, kuwa vizuri katika maendeleo, kuwa vizuri na kupanga mambo yake, ili kwamba ibada yake, ili kwamba heshima yake kwa Mungu iendelee kuwepo. Jambo jingine ni ukiwa vizuri kiuchumi utakuwa na mawazo, utakaa imara. Lakini kama upo vizuri kiuchumi au kimaendeleo, utakuwa unapeperushwa na kila elimu. Nataka nizungumze habari ambayo ilitokea katika wakati wa kufunga kwa Yesu. Tutafakari sana katika kitabu kile cha Mathayo mlango wa 4. Kuna maneno mazuri sana. Moja kati ya jambo la hatari ambaye adui wake Yesu Kristo alijua kwamba jaribu lake lingekuja, ni jambo la kwanza lilikuwa ni jambo la njaa. Nilisema nimeanza na somo hili katika ukuaji huu, ukuaji wa kanisa, nikaanza na uchumi au maendeleo, kwa sababu ni moja kati ya shida zinazotokea katika miongoni mwa waumini wetu. Wakristo wengi leo wamepeperushwa huku na kule kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya mafanikio, kwa sababu ya uhitaji wa kimwili. Nalo ile jambo lilitokea kwa Yesu. Ukisoma katika Mathayo mlango wa 4, kuna adui alijua kwamba sasa Kristo amefunga vizuri, yuko vizuri, amekomaa kiroho, lakini ana njaa, ana siku 40 ya jala. Ndipo akaenda kumwambia, hebu geuza jiwe hili liwe mkate, kwa sababu una njaa. Unajua unaweza ukawa na njaa katika maisha yako, ndiposa maisha haya unapokuwa na njaa, hata kile unachokiamini hakiwezi kikakaa vizuri, kwa sababu una njaa tumboni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu hilo likawa kwa Yesu njaa. Mtu mwenye njaa huwa tayari kufanya chochote. Tazama ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo 25, Esau amekaa nyikani, amepigwa na njaa sana kwenye mawindo yake. Yeye wakati anarudi nyumbani amechoka na kudhoofika. Nataka nizungumze jambo hili, chukua maanani hapo, chukua pointi hiyo ujifunze kwamba njaa, maisha ya uchumi yanaweza yakasababisha hata ukauza urithi. Esau alipofika, kwa sababu ana njaa na ndugu yake Yakobo anajua akiwa na njaa ya Esau basi atanipa urithi wa kila alichonacho. Esau anafika katika mji, anamwambia Yakobo, nina njaa. Yakobo anamwambia sasa tuingie kwenye maagano, tuingie kwenye mapatano. Ndipo yeye akamwambia niko tayari hata kukupa urithi wangu. Unajua njaa, kukosekana katika uchumi, kukosekana pesa katika maisha yako inaweza ikakupelekea wewe usimwabudu Mungu wako vizuri, ukauza urithi wako. Kuna watu wameuza urithi wao, wamejichafua mili yao kwa kulingana na njaa walizokuwa nazo.
Kulingana na kudhoofika, yawezekana ni magonjwa, yawezekana ni taabu, yawezekana ni mahangaiko. Wanaingia kwenye makundi mbalimbali ili kutafuta jinsi gani waridhishe miili yao, waridhishe njaa walizonazo. Esau ni mmoja kati ya mtu ambaye jambo hili la njaa linaingia katika familia yake, familia ya imani yake. Ndipo anapokubali kuuza urithi wake kwa ndugu yake kwa sababu ya njaa. Yesu alijaribiwa kwa njaa. Kwa sababu hiyo yeye alishinda, kwa sababu alimwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mikate peke yake. Rafiki yangu, maisha yako usipodhibiti katika hali yako ya uchumi, unaweza hata imani yako ukajaribiwa na ukakosa mwelekeo wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuaji katika imani ya kiroho. Ukisoma katika Mithali mlango ule wa 14 mstari wa 30. Tusome kidogo Mithali mlango ule wa 14 mstari ule wa 30, mlango wa 14 mstari wa 30. Biblia inatutia moyo mahali hapa. Kuna maneno mazuri ya kutujenga kwamba Mithali mlango wa 14 mstari wa 30, moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali usda ni ubovu wa mifupa. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Moyo wako ukiwa na mawazo tofauti tofauti, moyo wako ukiwa na fikra tofauti tofauti, unawaza ule nini, unawaza usomeshe watu watoto wako kwa namna gani, unawaza maisha yako ya kesho, hauna nyumba, hauna chochote ambacho unaweza ikakusaidia, basi moyo wako unaweza ukakunjamana. Hata kile ulichokuwa umetoka nacho katika nyumba ya Mungu hauwezi ukakipokea, na hata kama ukikipokea utakipokea kwa muda tu. Lakini kama uko vizuri katika moyo wako, moyo wenye uzima ni uhai, moyo wenye uzima ni uhai wa mwili. Kilichokaa ndani ya moyo wako ndicho ambacho kinaleta uhai katika mawazo yako na fikra yako, ndiposa imani yako inakuwa thabiti, kwa sababu ndani ya moyo wako hauna mawazo machafu, ndani ya moyo wako hauna kitu kinachokusumbua. Ndiposa hata kile ambacho ukakitoa, hata kama utahubiri, mtumishi wa Mungu, nataka nizungumze kwamba unaweza ukawa katika hali ya utumishi wako una taabu na shida, unawaza watoto watasomaje, watakula vipi, watalalaje. Hapo unataka uwe shahidi kwamba hata unaposimama madhabahuni ile nguvu ya kuweza kusimama inakosekana. Lakini kama moyo wako una amani, ndiposa neno la Mungu linatoka kwa ujasiri, ndiposa neno la Mungu linatoka bila ayana, ndiposa utawabariki watu. Na ukiwa na chochote cha mkononi, ndiposa hata watu wanaona baraka zako ya kwamba Mungu amekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ni lazima tuwe vizuri katika maisha yetu ya uchumi. Uchumi katika maendeleo, uchumi katika hali zetu za kimapato na biashara. Kanisa la Mungu lazima liwe na uchumi, litengeneze uchumi. Watu wa Mungu makanisani ni lazima tuwe na uchumi. Unapokosa uchumi, basi maisha yako yanakuwa hoihai. Leo utasikia wengine wanagawa hiki, na wewe utakimbia kwenda huko. Maana shetani alikojua sana kwamba Yesu ana njaa, sasa anamwambia geuza hili liwe mkate ule. Na wakati mwingine Wakristo wengi wameshindwa kustahimili kudumu katika Ukristo wao kwa sababu ya uchumi. Wanaposikia wengine wanagawa magari, wanakimbia huko. Wengine wanagawa hiki, wanaenda huko kwa sababu ya uchumi. Lakini laiti kama uchumi, maisha yetu yamekaa vizuri, basi inatusaidia kudumu katika neno la Mungu. Maisha yenye ushirika mwema na jamii. Katika kitabu kile cha msingi ambao tumesoma Luka 2 mstari ule wa 52c. Kuna neno limeandikwa hapa, kumpendeza Mungu na jamii, kumpendeza Mungu na watu. Ili maisha yako yawe vizuri, ni lazima uwe na ushirika mwema na jamii yako unayoishi. Na ushirika huu mwema ni kuanzia kimaisha, unaishi sawasawa na neno la Mungu. Kinachothibitisha kwamba wewe uko vizuri ni maisha yale yaliyo sawasawa, maisha yenye haki na uadilifu, maisha ambayo Mungu anatafuta. Mungu atafute ufahari, Mungu atafute uzuri wa namna yoyote. Mungu anatafuta maisha ya haki yanayopendeza, na maisha yako kama ni ya haki yatapendeza kwa mtu yeyote. Maisha yako kama ni ya kweli na Mungu anakaa ndani yake, yatampendeza, utakuwa ni kivutio. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yaliyobadilishwa, hiyo tunapata katika Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17, utasoma hiyo. Maisha yenye utakatifu.
Watu waone uokovu wa Mungu kwa kupitia kwako. Ni muhimu kuwekeza katika maisha yako. Kuwa na ng'ombe au mbuzi sio kosa. Kuwa na ng'ombe au mbuzi si kosa. Mungu anataka sisi tuwekeze, tuwe na miradi, tuwe watu ambao tuna vitu tofauti tofauti ili kuwasaidia watu wenye uhitaji. Tusome kidogo katika Methali mlango wa 27 mstari ule wa 23. Methali mlango ule wa 27 mstari wa 23 ndio litakuwa somo letu la mwisho. Fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako, kwa maana mali haziwi za milele, na taji je yadumu tangu kizazi hata kizazi? Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linatupa ushauri kwamba tufanye bidii kuangalia ile makundi tulionayo. Kumbe neno la Mungu linatambua kwamba watu wawe na vitu, mtu awe na kitu ambacho kinaweza kikamsaidia katika msingi wa kuabudu Mungu. Mungu wetu anapokuwa anakupa vitu, anakupa ili wewe viwe fanaka kwa watu wengine, anakupa ili ubariki watu wengine. Sasa utabariki katika neno tu, lazima ubariki katika lile ambalo liwe katika mikono yako kupeleka. Biblia katika Mhubiri mlango ule wa 11 anasema gawa sehemu yako kwa watu 7 mpaka watu 8, maana hujui ni baa gani kesho litazaliwa. Ni lazima tuwe wahudumu wa Injili kwa vitu mali zetu tulizo nazo. Lazima tupeleke maisha yetu kwa watu wengine ili tuwaoneshe jinsi ambavyo Kristo amekuja kwao. Ukuaji wa kiroho, lazima kanisa sasa likue katika maisha ya kiroho. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 3 mstari wa 1, lazima tufike kubadilishwa katika tabia na mienendo. Ukisoma vizuri katika kitabu kile cha Waebrania mlango wa 10 mlango wa 5, tusome hapo Waebrania mlango wa 5, somo zuri sana hili. Mlango wa 5 mstari wa 11 na 12, kitabu cha Waebrania mlango ule wa 5, mlango ule wa 5 mstari wa 11 na 12, Biblia inasema mstari ule wa 11 na wa 12 anasema, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida ya kueleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu ya kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa waalimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kumbe ni lazima kanisa likuwe katika maisha ya ukuaji wa kiroho. Mtu wa Mungu, usirizike kwa kile ulichokipata. Lazima utafute kwamba maisha yako unayalisha nini. Katika kitabu hiki Biblia inazungumza, Paulo anazungumza juu ya kanisa kwamba tunayo maneno mengi ya kufundisha, maneno mengi ya kusema, lakini zaidi sana anasema kwa yale ambayo yatayajenga kanisa, yatafanya kanisa liendelee, litafanya kanisa likue. Mungu anatamani tutoke katika kiwango moja kwenda kiwango cha juu. Mungu anapotuita hatuiti tu katika malengo ya kukaa hivi tulivyo. Anatuita ili atupandishe twende kwenye kiwango kingine. Na ili jukumu ameleta kwako wewe kama mhubiri, neno lake ameleta kwetu wewe kama mtumishi wa Mungu katika imani yako, ili ukue na kuongezeka, ili ukue kiroho. Kukua kiroho ni kutoka hatua ya kwanza kwenda hatua nyingine. Hata kama ulikuwa usomi Biblia, sasa inakubidi uanze kusoma na kutafakari. Kama ulikuwa unasoma Biblia, ni lazima sasa usimame kuhubiri neno ili wenzako wapate neno na kuweza kuokolewa. Lakini kuna Wakristo ambao tangu walipopata neno la Mungu wao wameendelea kukaa, wanajiona kwamba wamekamilika. Hiyo ni hatua ya kusinyaa, hiyo ni hatua ya kutokuwa. Tutaendelea na somo hili ambalo lina mwendelezo mkubwa sana, kadiri Mungu ambavyo ataendelea kututumia ili tuendelee kupeana na habari hizi njema. Tulikuwa tukijifunza juu ya ukuaji wa kanisa, mambo muhimu yanayohitajika katika ukuaji wa kanisa. Tumeona mambo muhimu katika ukuaji wa kanisa. Ni lazima kanisa likue kiuchumi na kimaendeleo. Ni lazima watu wanaomwabudu Mungu wawe na sehemu zao, wawe wamejitengeneza, wawe wamejiwekesha, wawe na mali, wawe na vitu Ili kazi ya injili ipate kuendelea. Ni tukaona jinsi gani maisha ya kuwa na uchumi unavyoleta afya, ustawi wa mwili wa kiakili, maisha yetu yanavyostawi, mawazo yetu yanavyostawi, kukua kielimu, kukua katika mienendo yetu na hata kukua kiroho. Tutaendelea na somo hili maana ni somo pana. Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki na kukuinua kwa kadiri ambavyo umetoa muda wako kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Ninajua wapo ambao wanabarikiwa na kuinuliwa kwa sababu wamekuwa wakifuatilia habari hizi za watumishi mbalimbali ambao wamechukua muda na wakati wao kutuelekeza na kutufundisha ili maisha yetu yafikie kimo cha kumjua Kristo. Kristo hataki udumae. Kristo ameleta mwanga ili maisha yako, maisha yangu yapate kutoka katika wakati mmoja kwenda wakati mwingine, kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu akubariki na kukuinua, akufanye uwe mzao mteule, akufanye kuwa taifa kubwa la Bwana, jinsi ambavyo alimwambia Ibrahimu. Ubarikiwe na kuinuliwa sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.